Zilitatizwa katika barabara ya Kisumu kuelekea Busia baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno kufunga barabara hiyo wakilalamikia kuuawa kwa mwenzao. William Mayange alipigwa risasi hapo jana wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio. Wanafunzi hao waliwashutumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, huku wakipinga taarifa za polisi kwamba mwanafunzi huyo alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kuvamia kituo cha polisi.
Taswira katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Busia Jumanne asubuhi ilikuwa ni hii. Polisi wakiwa katika mchezo wa paka na panya na wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno waliowasha moto barabarani na kutatiza shughuli za usafiri. Kisa na maana, kuuawa kwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu aliyetambuliwa kama William Mayange ambaye alipigwa risasi shingoni wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio.
He was to finish his course next year. Now this is the kind of graduation they are bringing me to. Mtoto wangu aliokotwa huko kwa barabara, alikufia tu pale pale. Askari waliua mtoto wangu.
Kulingana na ripoti ya polisi iliyowasilishwa katika kituo cha Kisumu Magharibi, marehemu Mayange alikuwa miongoni mwa waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe katika kituo cha polisi baada ya kuvamia duka moja la jumla lililoko kando ya chuo kikuu cha Maseno. Hata hivyo, wanafunzi walipinga vikali ripoti hiyo wakidai kuwa polisi walikuwa wakitumia nguvu kupita kiasi.
We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. Nobody, nothing was destroyed, nobody was injured until they killed William. That is when 1, 2, 3 things that they are reporting that happened happened.
Nipate justice, mtoto wangu alikuwa na makosa. My child is not a bandit.
Mwanafunzi mwingine mmoja wa chuo hicho anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya kupigwa risasi mkononi wakati wa maandamano hayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.